Habari gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV, karibu katika YouTube channel yetu pendwa kabisa ya kimichezo. Tuzungumze yale yote yanayojiri ndani na nje ya nchi, yanayojiri viwanjani katika engo ya kimichezo. Kama bado hujasubscribe basi unachelewa. Unaweza kuanza sasa ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu nyingi kabisa na nzuri toka kwetu. Asante wewe ambaye umekuwa mwanafamilia moja kwa moja, mambo yanakuwa yako vizuri kabisa. Tunapatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Mangala TV. Unaweza kwenda kutufollow huko kwa kupata taarifa zetu nyingi kabisa za kimichezo kila wakati, kila muda. Sisi ndio chaneli pekee yenye kukupa taarifa zenye ukweli na uhakika kwa 100% kabisa. Unaweza dondosha komenti yako hapo chini ukatuambia wewe unaisikiliza na kutazama video hii unapatikana mkoa gani ama unapatikana nchi gani. Komenti ambazo za video zilizopita nimeona ni nyingi kabisa. Yuda kutoka Tabora, yeye anatuambia anatupata vizuri. Bishija kutoka Kigamboni naye anatupata vizuri kabisa. Na wewe unaweza dondosha komenti yako hapo chini ukatuambia unatupata ukiwa mkoa gani ama nchi gani. Utakuwa umetisha kabisa mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV. Heka heka za usajili zikiwa zinaendelea, msimu wa dirisha kubwa ukiwa tayari umeshafunguliwa. Mimi niseme tu msimu huu kila timu ikihitaji kufanya vizuri. Young Africans, Simba Sports Club, Azam FC na zinginezo zikiwa zimejipanga vizuri kabisa kuhakikisha hawakosei ama hawarudii matatizo walioyapitia huko nyuma. Basi tafsiri ya muda ikiwa inakaribia kuongea kwa kile ambacho watu wanahitaji kwenda kukionyesha. Tunaambiwa majina ya Young African yameshapelekwa katika tume ya usajili ya klabu hiyo. Ally Kamwe, msemaji wa Young African, yeye akiwa wa kwanza kutupenyezea taarifa hizi za usajili kutoka katika klabu ya Young African. Ally Kamwe akiweka wazi majina ya wachezaji wanane wa Young African, majina manne ya wachezaji ambao wataondoka katika klabu hiyo ya Young African na majina manne ya wachezaji ambao watabaki katika klabu hiyo ya Young African. Huyu ni msemaji ambaye tayari ameshapata mafanikio makubwa kabisa ikiwemo medali ya CAF. Msemaji huyu ambaye ameiambia Mangala TV ametuambia na kueleza kwa kina kabisa juu ya usajili wa msimu huu kwamba unakwenda kuvunja ngome za wachawi, unakwenda kuondoa mapepo yote. Inaonekana kama kuna kijembe kinapigwa kwa watani zao Simba Sports Club. Mimi niseme tu majina haya yaliyotajwa katika klabu ya Young African kwingineko, basi mimi nieleze naona kabisa hii ni Yanga ambayo inahitaji kwenda mbele zaidi na si kurudi nyuma, kwa maana kwamba hawa ni key player ambao wametoka katika timu zao. Moja kwa moja niende nikakwambie majina manne ya wachezaji ambao wanaondoka ndani ya klabu ya Young African. Moja ya mchezaji bora kabisa, moja ya mchezaji kinara, mchezaji tegemezi. Hapa namzungumzia golikipa mdaka mishale raia wa Mali, Djigui Diarra. Golikipa huyo ambaye tayari ameshathibitisha kuondoka katika klabu hiyo ya Young African na kwenda kutafuta changamoto mpya. Golikipa wa Young African anakwenda kutimkia Al Ahly, moja ya timu bora kabisa, timu yenye mafanikio makubwa, timu yenye uwekezaji mkubwa. Sasa rasmi Djigui Diarra yeye anakwenda kuelekea huko. Unaambiwa dau la bilioni 3 pesa za Kitanzania ambazo atavuna mchezaji huyo pamoja na mshahara wa milioni 70 kila mwezi ambazo atavuna mchezaji huyo Djigui Diarra.
Mchezaji wa pili hapa tunakutana kutoka Young African, Stephane Aziz Ki. Aziz Ki naye ataondoka katika klabu hiyo ya Young African kuelekea Mamelodi Sundowns. Ndugu yangu Bwana Jose, umesikia taarifa za Ally Kamwe na mimi tayari nimeshawaambia wachezaji wawili wa Young African ambao wanaondoka. Kuna wachezaji wengine wawili wa kikosi cha kwanza nao wataondoka katika klabu hiyo. Ni nani na nani haswa?
Kwanza asante ndugu mtangazaji, mimi mwenyewe nimefuatilia kwa ndani na ni kweli wachezaji wanne wanaondoka wa Young Africans na wawili tayari ushawataja, ila mimi nikiangalia hapa kwenye peji yangu naona kuna Ibrahim Bacca naye pia anaondoka muda wowote, pia kuna Bakari Nondo Mwamnyeto naye pia anaondoka muda wote, na hao tunaona kama ndio wachezaji tegemezi kwa Yanga ambao walikuwa kwa sasa. Sasa hii itakuwa kama vile changamoto kwao, kwa sababu wachezaji ambao wanaondoka ni kama key player, ndio tegemezi la timu. Tunafahamu uwezo wa Aziz Ki, tunafahamu uwezo wa Diarra, tunafahamu uwezo wa Ibrahim Bacca. Na inapotokea mistake kama hii hapa au session kama hizi hapa, anaondoka ma key player katika klabu yako, na ili ni dirisha kubwa tunafahamu sawa, lakini kuna wakati inabidi ujenge timu kwa muunganiko mzuri ili timu yako iweze kudumu na iweze kuwa imara. Sasa inapotokea mistake kama hii ni changamoto sana.
Yes, ni changamoto nyingi sana, lakini sijajua kwa Young African wao wanafikiria nini haswa. Kwa upande wangu nikiangalia uwezo wa golikipa wa Young African, angarabu sana kwenda kumpata golikipa mwenye kaliba hiyo ama professional player kama Djigui Diarra kwa timu zetu za Kitanzania. Hapa nazungumzia kwa namna ambavyo Yanga walimpata Djigui Diarra, basi walitakiwa wamtunze kwelikweli. Stephane Aziz Ki pia ubora aliyouonyesha yasadiki kusema huyu ni key player, moja ya mchezaji ambaye mataifa makubwa yakimlinda. Pia alihusishwa na uhamisho wa kwenda Man United, lakini bado tunaendelea kufuatilia kwa maana kwamba utaona ni mchezaji ambaye uwezo wake si uwezo mdogo. Bila kumsahau Bacca, Ibrahim Bacca, tunaona naye ni mtu ambaye anaibeba timu, lakini sijajua Young African wao wanafikiria nini mpaka kuwaacha wachezaji hawa. Endapo Young African itawakosa wachezaji hawa, nini haswa itakimisi kwa mchezaji mmoja mmoja, tukianza na golikipa?
Kwanza tuanze na golikipa. Golikipa atakimisi. Kitu cha kwanza ambacho atamisi kwa kipa ni uhodari wake golini. Pia alikuwa anaongea na mabeki. Ni golikipa ambaye anajiamini. Hata una uwezo wa kumrudishia pasi akakupa pasi vile inavyotakiwa. Pia anaweza akaanzisha mashambulizi. Pia anaweza akafanya save nyingi akiwa man to man na mshambuliaji. Kwa hiyo kwa golikipa kama Diarra ni pengo kubwa sana kwa Yanga mimi naona. Lakini wajipange, wajaribu kuingia sokoni kwenda kutafuta golikipa mwingine, kwa sababu golikipa huyu ni mzuri sana na mashabiki wanachopenda wenyewe timu izidi kuwa nzuri zaidi na zaidi na zaidi. Sasa inapotokea timu sasa hivi ni nzuri, alafu itokee tena msimu unaokuja iwe timu mbovu, itakuwa sio haipendezi kwa mashabiki. Mashabiki hawatopenda, wanachohitaji ni furaha ya kudumu. Na golikipa Diarra yeye kaamua kuondoka kwa sababu zake binafsi, kwa sababu alichoangalia ni fedha. Nadhani umesema kwamba usajili wa bilioni 3. Bilioni 3 mshahara kwa mwezi milioni 70. Ni hela kubwa sana, ni pesa ndefu sana. Naye kaamua kufuata pesa kwa sababu huenda alikuwa hazipati kwa Yanga au toka ameshaanza kucheza katika career yake ya mpira hajawahi kupokea huo mshahara.
Yanga walikuwa wakimlipa milioni takribani 18.
Ni ndio, ni kweli milioni 18 kwa milioni 70.
Stephane Aziz Ki ndiye mchezaji ambaye Young African alikuwa akiongoza kwa kupokea milioni 24.
Sawa, unaona milioni 24 huyu milioni 18. Haya, mwenye milioni 18 imekuja imepanda mpaka 70. Hapo kuna utofauti mkubwa sana. Ni zaidi ya mara 4 mara 3 mshahara wake umepanda. Kwa lazima afuate pesa, lazima afuate fedha akaangalie changamoto zingine na za huko kwa Waarabu.
Lakini wewe unaona uwezo wa Djigui Diarra ulistahili kupewa hiyo pesa?
Naam, uwezo wa Diarra unastahili kupewa hiyo pesa kwa sababu ni golikipa mzuri, golikipa ambaye kashaingia tayari kwenye top 10 ya magolikipa bora Afrika, tayari kashachukua golikipa wa ligi yetu hapa ya ndani, tayari kashafanya save nyingi, tayari kashaonyesha umaridadi wake. Klabu kubwa kama Al Ahly kufikia hatua inakuja kumsajili mchezaji kama huyu, tayari kuna kitu imekitazama na kuna kitu imeona kuna mapungufu katika eneo lao la golini, ndio maana wameamua kumchukua.
Tukija kwa upande wa Stephane Aziz Ki, Young African nini watakimisi kwa mchezaji huyu?
Kwa Aziz Ki watamisi vitu vingi sana, watamisi vitu vingi. Kwanza ni mchezaji ambaye yuko mipira ya kutenga, cha kwanza yuko anawasaidia sana. Nadhani kashaamua game nyingi ngumu. Kashaamua game ambazo hauwezi kutarajia kama Yanga atashinda. Anaweza akapata mistake moja akafunga goli, anaweza akapunguza beki akatoa assist. Pia mipira ya kutenga ikopo ni mipira mizuri sana kwake, ikopo anaifanyia vizuri. Ikitokea foul ni kama penalty kwake, ni muda wote anakufungia goli, muda wote anakupa goli. Kwa Yanga watakimisi kwa sababu ni mchezaji ambaye yupo anachakalika. Kwanza alikuwa anaumia katika timu yake, anaumia timu yake inapokuwa imeshindwa. Nadhani ndio tunaona hata alikuwa akitoka nje akiwa kama sababu kafanywa sababu akienda nje, na atakuwa kama kocha, ataelekeza kwamba fanyeni hivi, anasimama, yani akai kwenye benchi, anasimama, anaipambania timu yake. Kwa hiyo watamisi vitu vingi kwa Aziz Ki.
Tukija upande wa kijana kutoka Zanzibar, bila shaka anamzungumzia Ibrahim Bacca. Unaona naye alistahili kutoka katika klabu ya Young African, kwa maana kwamba naona bado mapema kwake yeye, kwingineko labda angevuta subira.
Kwanza kabisa Bacca nimpe hongera. Bacca nimpe hongera kubwa sana kwa sababu ni mchezaji ambaye katoka klabu ndogo, klabu ya Zanzibar, klabu ambayo hatukutarajia kama tungekuja kupata mchezaji mzuri kama huyu hapa kwa Tanzania yetu. Na Yanga walimtazama kwa jicho la tatu, wakagundua kwamba kuna mtu ana kipaji, kuna beki ambaye atakuja kuwasaidia katika klabu yao. Nadhani wengi hatukutarajia, hatukuwa na matarajio hayo, lakini Yanga wamemwamini, ndio wamempa nafasi, kaonyesha kitu ambacho anacho, kaonyesha uwezo wake, kaonyesha umaridadi wake kwamba mpira anauweza, mpira anaujua, na alikuwa kama beki kisiki. Nadhani tunafahamu mpaka ilifikia hatua baadhi ya mashabiki wakawa wanasema kwamba huyu akienda hata Manchester anapata namba, Maguire anampiga benchi. Ni kweli, ukiangalia kitu alichokuwa anakiofa Yanga ni kitu kikubwa sana. Ni beki ambaye ukiwa naye man to man huwezi kumpita. Beki ambaye mnaweza mkaja hata forward mbili ikawa ngumu sana kumpita, beki okay mistake, lakini ni beki mzuri. Kwa kuondoka kwa Yanga naweza nikasema kwa sababu tayari kashaonyesha uwezo wake, uwezo wake ndio umefanya pale kuondoka, kwa sababu timu kubwa zinahitaji wachezaji wazuri, zinahitaji mchezaji ambaye atakuja kuwapa kitu kizuri. So kaamua kuondoka kwa sababu tu ya timu zimemhitaji, timu kubwa zimeona kwamba huyu tukichukua atakuja kutusaidia, atakuja kutupa kitu fulani, ndio maana kaamua kuondoka.
Okay, tukiangalia sasa, hayo ni majina manne ya wachezaji ambao wataondoka katika klabu ya Young African. Ally Kamwe bado ametupenyezea kuna majina mengine manne ya wachezaji ambao wanakuja kujiunga na klabu ya Young African kwa msimu huu msimu huu wa 2024 2025 wa usajili. Hapa nazungumzia katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili. Majina hayo basi yapo kama yafuatavyo. Moja ya jina ambalo kwangu mimi naona ni surprise ni jina ambalo bwana, naona kama kuna pigo hapa, watu wamepigwa kipigo kidogo.
Nikiangalia mimi kwenye peji yangu vile kuna pigo, kuna
Yaani rasmi Young African waweka wazi kumsajili Clatous Chama Mwamba Lusaka, raia wa Zambia. Tunaambiwa milioni 52 Simba Sports Club wameshindwa kumlipa,
ni kweli Chama kazungumza nao uongozi wa Simba, ilikuwa juzi nafikiri, amekaa nao chini kuzungumza nao upya, na kilichofuatia alichoomba ni milioni 52 au haweze kulipa, kwa sababu ukiangalia Luis Jose Miquissone wanamlipa milioni 44. Milioni 44 kwa Chama alikuwa analipa milioni 20 na kama sikosei 23, 24 na yeye alikuwa anapata. Lakini inatokea mistake hii hapa. Huu msimu kaamua kuna yeye kujipandisha, kaamua kujipandisha kwa sababu ni mchezaji ambaye amejitumikia sana kwenye timu, kafanya vitu vikubwa sana kwenye timu. Nadhani hata wana Simba wao ni wameona kitu kizuri ambacho kishawapa, kishawasaidia sana. Ndio maana inafikia hatua anaomba pesa ndefu kiasi hicho.
lakini bado tunaambiwa bosi ana ukakasi.
Inaonekana kuna sitofahamu. Kuna baadhi ya viongozi wanataka Chama aendelee kusalia katika klabu ya Simba, lakini kuna baadhi ya viongozi akiungana na mkurugenzi wa timu hiyo, hapa namzungumzia Mo Dewji, yeye anasema Chama apewe mkono wa kwaheri.
Ni kweli Mo Dewji aliweka wazi akasema kwamba Chama amtaki kwa sasa. Anasema kwamba kwa sasa anahitaji vijana, akimaanisha kuwa Chama ni mzee tayari, umri umeshamtupa mkono. Kwa Mo Dewji kwa yeye binafsi yake nilivyoona kwamba hamtaki Chama. Chama na yeye kazungumza na uongozi wa Simba, anahitaji milioni 52. Sasa Yanga namuona kama hii nafasi kwao, namuona hii ni kama gepu, wameamua kwenda kuzungumza naye, na habari tulizopata kwa sasa Yanga ndio wamempa milioni 55 kwa sababu Simba ilikuwa inataka 52. Yanga ameamua kujitoa kimasomaso, ndio ameamua kuweka kitu wazi hadharani, wanampa milioni 52, basi muda wote anaweza akasainiwa Yanga.
Kuna faida gani ya timu ya Young African kumsajili Clatous Chama? Kwa maana kwamba umri wa Chama nahisi umesha kwenda.
Ni kweli umri wa Chama umeenda kusema kweli, lakini ni mchezaji ambaye tunafahamu uwezo wake. Umri sawa umeenda, lakini uwezo wake bado upo vizuri. Sema tu ni changamoto ndogo ndogo ambazo anazo, labda anaweza akakata tamaa kwa sababu kuna muda nadhani tunaangalia sana game za Simba. Anaweza akakata tamaa, kuna sometime anapuuzia mpira, sometime ndio hivyo anapotezea, lakini ni mchezaji mzuri sana, akiamua kufanya kazi anafanya kazi vizuri. Yanga kama ndio ameamua kumchukua, mimi nadhani ni wamemchukua mchezaji mzuri sana kwa sababu ataenda atawapa kitu ambacho atakihitaji, ataofa kitu ambacho wanachohitaji. Kwa hiyo hapana shaka kabisa kwa Chama.
Kibiashara Young African inakwenda kunufaika vipi na uwepo wa Clatous Chama? Kwa maana wenzetu tunajua technical kibiashara, kwa mfano Mbappe amesajiliwa na Real Madrid, tutegemee uuzaji wa jenzi makampuni mbalimbali kwenda kuwekeza zaidi kwa ajili ya kumfuata Kylian Mbappe.
Naam, tunaweza tukategemea hivyo kwa sababu Madrid wamechukua Mbappe na Yanga wamemchukua Chama. Nadhani Yanga atauza jezi nyingi sana kupitia Chama pia, kwa sababu Chama ni mchezaji ambaye tayari kashatamba hapa Tanzania, mchezaji ambaye kashaiti hapa Tanzania, ambaye hakuna hata mtoto wa miaka 3, 4, 5 ukimuuliza Chama nani atakwambia. Chama anachezea klabu gani atakwambia, lakini kwa sasa Chama aenda Yanga, akienda Yanga jezi nyingi sana zitauzika kupitia Chama. Kuna kitu atawapa nadhani faida, faida ipo kabisa.
Namba ya nani anakwenda kuichukua Clatous Chama?
Chama namba pale namba ipo, mimi naona namba ipo kwa sababu ni mchezaji ambaye kwa Tanzania hii nzima, kwa hii Tanzania yetu sijaona klabu ambayo anaweza akaenda akakaa benchi.
Anaweza kwenda kumweka benchi Pacome?
Yeah, Pacome anaweza akawekwa benchi na pia
Unaambia nini wana Yanga? Wanaweza kukubali Pacome akae benchi aanze Chama?
inawezekana kwa kutokana na mfumo wa kocha, lakini tukiangalia kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Chama yuko juu sana, profile yake iko juu kuzidi Pacome Zouzoua, lakini kocha anaweza akatumia mfumo wake pia, anaweza kwamba Chama anzia benchi, Pacome aanze. Pia kocha anaweza akatumia mfumo mmoja kwamba Chama atatembea kama namba 7 au 11, Pacome ataingia katikati kama kiungo mshambuliaji. Nayo pia ni mfumo mzuri na wenyewe pia.
Okay, tunaambiwa kuna mchezaji mwingine wa klabu ya Young African Kibu Dennis, naye tayari amesha saini katika viwanja vya Jangwani. Simba haswa kuna pigo gani ambalo wanapigwa? Kwa maana wameshindwa kumwongezea pesa Kibu Dennis. Kibu Dennis alikuwa akilipwa milioni 18, anataka milioni 25. Mambo yako tofauti.
Unajua wachezaji wanafanya kazi kubwa sana wanapokuwa uwanjani, wanatiririka jasho na kunafikia hatua unaweza kuja kumshika mchezaji unakuta kama Kibu Dennis, nichukulie mfano. Ni mchezaji ambaye ana nguvu sana, mchezaji ambaye ana force sana lango la maadui. Unaweza ukaja kuishika jezi ya Kibu Dennis ukaikamua jasho ukakuta labda kindoo kidogo kimefika katikati jasho lake. So ndio maana kuna muda anaomba pesa kubwa, anaomba fedha nyingi, milioni 25 kuomba ni sawa, kwa sababu anafanya kazi kubwa sana uwanjani. Na Yanga ndio wamekiona hicho, kwa sababu ndio wameona kama anaomba milioni 25, sisi kwetu sio kesi, sisi kwetu sio asali sana, tutampatia hiyo fedha, atajiunga katika klabu yetu. So kama kaamua kwenda Yanga Kibu Dennis aende akafanye kazi, na Simba wao mimi ni washauri kitu kimoja, Wajaribu kujiweka wazi kwa wachezaji, wajaribu kujitoa kwa wachezaji, kwa sababu wachezaji ndio wanaofanya klabu inakuwa nzuri, ndio wanaofanya klabu inajulikana. Ukisema mchezaji umdharau au umchukulie poa, naye pia atakuchukulia poa, kwa sababu mchezaji yeye ndio anayefanya kitu, yeye ndio anayeingia uwanjani, yeye ndio anayekuwakilisha, yani yeye ndio kama vile, yani ndio kama funguo yako katika klabu yako. Hasa unapomdharau unakuwa unakosea sana.
Ukiangalia uwezo wa Kibu Denis, Simba wanashindwa kumlipa milioni 25. Simba matarajio yao haswa yakoje? Kwa maana kwamba naona kama timu inazidi kwenda kuporomoka.
Simba naweza nikasema sio kwamba hawana uwezo, uwezo wanao, lakini ni wamedharau, ni wamemdharau kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu. Tunaona kwamba katokea sijui Mamnyange, katokea sijui,
Miquissone anaanzia benchi anapewa milioni 44, lakini wapi Kibu Denis ambaye anacheza dakika 90 akivuja jasho na damu kwelikweli.
ndio hicho ninachokisema, kwa sababu sisi tunadharau sana wenzetu wa Tanzania, tunadharau sana Watanzania wenzetu. Tunaona kama vile hawawezi kutufikisha mbali, hawawezi kutuofa kile kitu ambacho tunakipata. Nadhani mfano mzuri tuchukulie kwa kocha Juma Mgunda. Juma Mgunda kwa sasa timu ilikuwa mbovu na umempa timu, lakini inavyosemekana tena uongozi wa Simba umekaa chini unashauriana kutafuta kocha mwingine wa kimataifa. Na kuna baadhi ya mashabiki tayari ishatuma barua, ishaomba kwamba kocha apewe hata mwaka mmoja angalau tumwamini kocha hata mwaka mmoja, ikibidi hata miaka miwili tumwamini afanye kitu, kwa sababu Juma Mgunda ni kocha mzuri. Na Simba kama angekuwa na akili, mimi niwashauri kitu kimoja Simba, Juma Mgunda muamini, kwa sababu kama unapompa timu ikiwa mbovu anaifanya na kuwa timu nzuri, alafu ikiwa nzuri tena unamnyang'anya.
Inategemea timu nzuri inacheza na nani.
Hapana, mimi naweza nikakosea kidogo kwa sababu
Timu nzuri inakwenda kucheza na Al Ahly,
ni sawa, ni kweli.
ASEC Mimosas.
Ni kweli, nadhani tunakumbuka msimu juzi alifanya vitu vikubwa sana.
Alicheza na timu kutoka Malawi, lakini
Ndiyo, ni katika hatua za awali, ila amna tutumwamini.
unahisi viwango vya timu kutoka Malawi ni sawa na Waarabu?
Hapana, kuna tofauti mkubwa, lakini tumwamini kwa sababu yule ni Mtanzania mwenzetu, na pia kuna kitu atatuofa, atatupa kitu, kwa sababu tukiangalia hata hawa makocha ambao wameshakuja kimataifa, hakuna kombe waliloleta, iwe Yanga iwe Simba iwe Azam, tunakomaa sana.
Kwa hiyo tuendelee kwa Kibu Denis.
Okay,
Ni sahihi Young African kumlipa milioni 25
ndio ni sahihi kwa sababu kwa uwezo wake alionao kwa sasa ni sahihi kumlipa hiyo fedha, wamlipe, na ndio maana wameamua kuingia naye mezani, kuingia mkataba. Muda wote watamtangaza, muda wote watamweka wazi, na muda wote ataonyeshwa akishakabidhiwa jezi.
na atapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza?
Nafasi ipo kwa sababu inategemeana na mfumo atakao kutana nao na kocha wake. Kocha anaweza akawa anapenda sana kumtumia labda Kibu Denis kwa sababu tuliona alivyokuja huyu nani Robertinho alimtumia vizuri sana na ilifanya mpaka akawa first 11. So akienda Yanga, kocha naye anaweza akatumia mbinu zake akamfanya kama first 11, ikishindikana basi anaweza anatokea hata benchi. So case.
Okay, mchezaji mwingine tunaambiwa ni Philippe Kizumbi, raia wa Kongo, mchezaji kutoka TP Mazembe Englebert. Naye moja kwa moja anakwenda kuungana na wachezaji wawili ambao kutoka Simba kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kwenye kikosi cha Young African kwa msimu ujao.
Na ni kweli ni hizo habari zimeshatufikia, tumeshazipata. Kizumbi kishazungumza tayari na uongozi wa Yanga, Kizumbi tayari kashafanya mazungumzo nao mazuri na wameshamalizana na wameshafikiana kwamba mshahara ni huu na usajili wako utakuwa ni huu. So ndio maana akaamua kujiunga na klabu ya Yanga. Muda wote wanaweza wakamtangaza Yanga kwamba hivi sasa huyu ndio mchezaji wetu na hivi sasa huyu ndio mali yetu Yanga kwa sasa tutamtumia misimu kadhaa, misimu kadhaa. Na Kizumbi nadhani tunafahamu uwezo wake binafsi. Ni ana uwezo mzuri pia, ana uwezo mzuri, anatembea kama winga, anatembea kama kiungo mshambuliaji. Pia anakofa vitu vingi sana anapokuwa uwanjani. Atakuofa kufunga, atakuofa kukaba, atakuofa kutoa pasi za usaidizi wa magoli kama assist. Naam, akijiunga na wachezaji wa Simba, mfano kama Chama akishaingia pale au Kibu Denis akishaingia pale, itakuwa ni timu nzuri, itakuwa ni timu nzuri kwa sababu hawa wachezaji tayari wana majina hapa Afrika, tayari wana kitu wanacho katika miguu yao, tayari wana uwezo wa kufunga, na Yanga itakuwa nzuri kama endapo ikiungana tu vizuri.
Unahisi Philippe Kinzumbi anakwenda kupata nafasi ya kuanza katika klabu ya Young African? Na vipi, nani anakwenda kumtoa? Kwa maana kwamba ikumbukwe Young African ina key player wa kutosha. Na je, Philippe Kinzumbi ataweza kumudu tunasema kitaalam namna ambavyo mfumo wa Yanga ulivyo? Philippe Kinzumbi anaweza kuingia katika mfumo wa Yanga ama ndipo atakapokwenda kisha atapoteza mvuto? Tukumbuke tu klabu ya Simba ilimuuza Miquissone kuelekea kwa Al Ahly. Mwisho wa siku kijana akawa anasugua benchi muda wote. Mwisho wa siku mchezaji amerudi amekuwa kibonge.
Kwanza mimi ningekuwa kama mshauri wake ningemtoa hofu Kinzumbi, ningemtoa hofu. Na kwa mfumo wa Yanga anaumudu mfumo wa Yanga, anaweza akacheza nao vizuri kwa sababu Yanga mipira yao sana na mashambulizi yao sana wanatumia counter attack. Hasa kwa Kinzumbi mbio alizonazo na uwezo professional alionao katika miguu yake, bwana anaweza akaofa vitu vingi sana, anaweza akafunga, na mfumo ambao upo Yanga pale atatembea nao fresh kabisa na hapana shaka. Na kuhusu swala la namba, hili ni dirisha kubwa. Dirisha kubwa tunafahamu kuna wanaoingia na wanaotoka, kwa sababu huwezi jua pale Yanga ataondoka nani, kwa sasa ataondoka nani na nani, na huyu atakuja kushika nafasi ya nani. Nadhani kuna tetesi nyingi sana za kuondoka Aziz Ki, za kuondoka Musonda, za kuondoka Pacome, za kuondoka sijui Nzengeli, ni nyingi sana. So kama wanapoondoka wajua kuna maingizo mengine mapya yanaingia. Kama atakapokuja asiangalie kwamba kuna fulani yupo pale, sidhani kama nitapata namba au kuna fulani hivi anaweza kaninyima namba. Hapana, yeye aje kwa uwezo wake binafsi, aje yeye kama yeye kwamba mimi na uwezo wangu huu, uwezo wangu ndio utakaofanya nipate namba. Asiangalie ambao wapo pale, yeye akija atapata namba. Mimi naamini kwa uwezo ambao atakaoonyesha na atamshawishi kocha, namba ipo.
Umehisi viongozi wa Yanga, Engineer Hersi Said pamoja na timu yake, nini haswa wamekiangalia kwa mchezaji kutoka Kongo Philippe Kinzumbi?
Mi sana nilichokitazama kwa sana ni mfumo wao. Mfumo wao Yanga wanatumia mfumo wa mbio sana. Nadhani tulikuwa tunaona kipindi kina Kisinda hapo, kina Jezima Loko hapo. Morocco na Kisinda ilikuwa inatumika katika swala la kukimbia sana. Lakini ikuja ikafikia hatua wakawa hawana maajabu yoyote. Ninaposema hivyo nadhani ndio itakuwa naeleweka, kwa sababu kuna kipindi Kisinda anaweza akawa anakimbia na mpira, inafika paka na fesi lango la goli, ila hapa goli kishalifikia, lakini anapiga nje au anatoa pasi ambayo haina mwelekeo na kuwa ni pasi mkaa. Ndio maana akaamua kuwauza na kufanya utaratibu mwingine. Sasa anapokuja Kinzumbi nadhani ataofa vitu vingi, kwa sababu yule ni utofauti mkubwa sana na Kisinda, ana utofauti mkubwa sana na Morocco. Hata kwa mfumo wa Yanga atatembea nao vizuri na atafunga magoli mengi sana, kwa sababu ana mbio sana, ana kasi sana, na pia hana kitete kwenye miguu.
Jina la mwisho ni Gilberto Miguel, kijana mdogo kweli kweli huyu. Unahisi labda jina lake linakwenda kubadilisha mustakabali wa Yanga kuelekea msimu ujao?
Yanga mimi nasema Yanga naona kwa jinsi mimi ninavyoona uongozi wa Yanga au scout ya Yanga inavyotembea, scout yake na uongozi wake, nilichogundua kwamba mfumo wao ni mmoja. Mfumo wao ni mmoja kwa sababu wanatumia mfumo wa mbio, wanatumia mfumo wa counter. Ndio maana ukifuatilia usajili wao mkubwa sana wanachukua wachezaji ambao wanakimbia. Na huyu kijana ni mchezaji ambaye anakimbia sana, ni kiungo pia ni winga na anakimbia. Yaani hawana utofauti mkubwa sana na Kinzumbi, kwa sababu huyu yeye anakimbia kama winga ya pembeni, pia anaweza kakuofa, anaweza kakuofa kama 7, anakuofa kama 11, pia anacheza kama kiungo na anacheza kama second striker namba 10 anaweza akacheza. Naam, Yanga huu mfumo ambao anatumia kusajili wachezaji wake ndio mfumo ambao anatumia katika eneo la pitch. Eneo la pitch Yanga anatumia mbio, anatumia counter. So na wachezaji ambao anakuja kusajili ndio wachezaji ambao wanakimbia sana. Kwa hiyo Yanga msimu unaokuja wakijipanga vizuri na hizi timu ambazo zingine zinajisahau sana katika kushambulia, nadhani zitaonywa sana, zitafungwa sana magoli kupitia hizi counter zao.
Yes, nadhani zitaonywa sana, zitafungwa sana kupitia counter attack. Dondosha maoni yako kutuambia nini ambacho umekielewa katika dirisha kubwa la usajili. Basi hayo ndiyo majina Manane ya wachezaji ambao wanaondoka na kuingia katika klabu ya Young African. Hii ni Mangalatv. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Kama itakupendeza, unaweza kushare video zetu nyingi kabisa na nzuri tulizokuandalia. Nenda Instagram, andika Mangalatv kisha tufollow. Asante.